Cheo ni dhamana, na kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, masheha ni sehemu ya viongozi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ni viongozi ambao kwa muundo wa serikali yetu inaanza vyovyote vitakavyokuwa, sheha, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hatimaye tunakwenda kwa rais mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi mmebahatika, mna bendera. Kwa hiyo hapa tuna bendera isiyopungua 77 hapa sasa hivi zipo za masheha na 75. Kwa hiyo masheha wangu, wazee wangu, tuko pamoja, tushirikiane katika dimbwi hili la kuongoza, kuendeleza jamii. Wazee wanasema kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya alichokichunga, na uchunga unatofautiana. Hata kama utampa mtoto mwenziwe ampeleke hospitali, manake tayari ushamkabidhi uchunga wa yule mtoto kumpeleka hospitali. Sasa sisi tumepewa dhamana ya uchunga katika vijiji, katika shehia, katika mambo mbalimbali. Kwa bahati nzuri, unapopewa cheo manake ni bahati. Wapo wengi sana ambao hawakupewa, wewe umebahatika kupewa. Utumie vizuri, ufanye kazi ngumu, na zaidi na zaidi cheo dhamana ya kujitolea. Kuvunja sheria ni tabia ya watu, na ndio maana kumewekwa vyombo vya kurekebisha wanaovunja sheria. Tujitahidi kuenda kuwarekebisha kwa hatua ya kwanza ya msingi ya sheria kabla ya kwenda kwenye wilaya, kabla ya kwenda mahakamani. Sasa kwa yote wa yote, masheha tumekuwa na jukumu la ukusanyaji wa mapato kupitia Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni. Ni masheha wangapi hapa ambao wana mabuku ya ukusanyaji wa vibali? Naomba wanyoshe mkono. Serikali imetutaka leo tulete mabuku mapya kwa masheha wote, buku ambalo lina karatasi 50, lina vibali 50. Lakini imetaka pia leo leo tulete bei za zile zile, hazikuongezeka hata senti 5 za kila shughuli kwenye karatasi. Lakini leo leo tumetakiwa na serikali tulete account number kwa kila sheha tumpe, ambayo mwananchi sasa akija kukata kibali unamuonyesha account number, anakwenda kulipa benki ama kwa wakala. Changamoto itakuja hapa. Mabenki yakifungwa je? Mtu akitaka usiku je? Mtu akitaka ghafla je? Sisi asilimia yetu itakuja wapi, au sio? Hayo ndio changamoto ambazo tumeanza kukutana nazo. Nashukuru miongozo ya serikali imetoka vizuri kupitia Ofisi ya Rais, Fedha na Uchumi. Agizo tunasema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tulilompongeza sana, tuliomchagua kwa kishindo, ametuongeza mishahara. Kweli si kweli? Kweli si kweli wananchi? Lakini pia ametoa fedha, tunaweza tukasema OC ama ruzuku kwa taasisi kama wilaya, mikoa na wizara kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uendeshaji wa kila siku za serikali. Baada ya kufanyika hayo, manake sasa tunatakiwa kumsaidia kukusanya mapato ili ile dhamira yake iweze kuendelea. Tukifanya kama mzigo wa sisimizi, hatutakuwa hatujamsaidia rais wala hatujaisaidia nchi. Mzigo wa sisimizi ukoje? Sote tukifika nyumbani tukautafute namna gani mzigo wa sisimizi unabebwa. Wakati sisimizi wengine wanaburura ile chembe ya wali, basi kuna sisimizi wengine wanakaa juu ya ule mzigo, nao wanabururwa na ule mzigo. Tusiwe kama mzigo wa sisimizi. Wakati rais keshaongeza pesa kwa ajili ya jamii ya Wazanzibari, na sisi tusiharibu uchumi, tumsaidie na yeye ili zile pesa tunazomsaidia ziweze kurudi kwenye mishahara, kwenye huduma za kijamii. Na hiyo wewe hulipwi mshahara, lakini huende hospitali, hupandi gari, barabara hazitengenezwi na mengineyo. Kwa kuwa najua ninayozungumza nao ni akina nani na ni watu waelewa kabisa, hapa sitaki kutumia nukta kubwa sana. Nataka kwenda zaidi namna ya utaratibu wa bei, namna ya watu wanapokuja na changamoto zao. Mwenyezi Mungu kajalia nchi yetu kama nchi nyingine duniani. Zoezi hili tulitakiwa tulianze tarehe mosi Julai 2022. Hatukubahatika kulianza. Tarehe mosi mwezi wa 10 ni lazima lianze, halina mjadala wala mbadala.
Na ndio maana tumetakiwa tuhakikishe kabla ya tarehe mosi mwezi wa 10 masheha wote, alhamdulillah, leo tunakamilisha dozi ya Unguja. Ndani ya wiki moja tutakamilisha dozi ya Pemba. Dhima hii kwetu itakuwa imetuondoka. Tunaleta dhima hii kwa wenzetu, wala sio ngumu wala sio kubwa.
Kwa jina naitwa Wadi Aliwadi, ni sheha wa shehia Matemwe Kaskazi. Kwanza nashukuru kwa ujio huu wa wenzetu kutoka Baraza la Sanaa na Sensa za Filamu pamoja na Utamaduni kwa elimu ambayo wamekuja kutuelimisha sisi masheha wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja hapa katika ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja. Mfumo ambao unakusudia kukusanya mapato kwa usahihi na kwa kiwango kikubwa, kwa namna ambayo serikali imeutengeneza mfumo huu ili kuhakikisha inakusanya mapato yake kwa wakati na kwa usahihi zaidi, kwa maana ya kwamba kwa sasa mwananchi atakapokuja kwetu sisi masheha kutaka kibali cha shughuli yake aina yoyote ile, tunapaswa kumpa namba za account akalipie kupitia mawakala. Kwa kweli tumelifurahia jambo hili, pia litapunguza usumbufu wa mwananchi kuja kutushtakia sisi masheha, kwa maana ya kwamba pengine anatoa pesa ya kukata kibali na sisi hatupeleki popote. Kwa hiyo hili litakuwa linapunguza hizo lawama kwa masheha.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.